Angalau leo walikuwa na heshima kwa sababu walikuwa hawapishani na sisi. Yanga Afrika ukipishana nao wanakuua. Simba walikuwa wengi wanacheza pale nyuma na kukosa nafasi kama hii, unaona amekosa Msonda na nani, ni kitu cha kawaida kwenye mpira, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kitu kizuri mechi ya leo tulikuwa tunahitaji pointi tatu. Nyinyi ni waandishi wa habari na mliripoti kwamba leo walikuja na ps, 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 vyumbani. Timu yetu leo haikukaa vyumbani. Kwa nini? Kwa sababu kulipulizwa vitu vingi vya kichawi, lakini pamoja na uchawi wao kuwa na sura mbaya sio kujua ngumi. Watu wanaweza kukupiga na sura yako. Pamoja na uchawi
Sawa, mmefunga hizo goli 2-1 leo hii. Unadhani Simba wapi waboreshe sasa? Umeitazama timu pinzani.
Simba ina mchezaji mmoja tu Chama, mengine sio mbovu, kwa kuwa amepewa wavunja kuni watupu. Kwa hiyo Simba kwanza wasajili timu nzima kwa sababu wana mchezaji mmoja, hao wengine hamna kitu.
Hii ina ishara kwamba nyie mnaweza kusema ni bingwa rasmi au bado?
Sisi ni mabingwa tayari, tushachukua ubingwa sisi, tushachukua ubingwa tayari.
Bingwa, unaweza makofi polisi.
Nani sasa anaenda kushindana na sisi? Nani?
Azam.
Azam bana. Azam anagombana na Simba, wanagombania nafasi ya pili na Simba, sio sisi. Timu yetu ni nzuri, tumemaliza ligi, tunasubiri msimu ujao.
Mmeshamaliza ligi leo?
Tumemaliza ligi, msimu ujao kule pembeni atakuwa anacheza Dube, hiyo nimekupa.
Shukrani sana.